Party ya kwake Bonga. Ni producer lakini pia mwanamuziki. Tunaweza kusema wa kizazi kipya, lakini ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Bonga mtu hatari sana, kafanya hits nyingi sana, lakini kafanya michupa mingi pia. So tuko naye na hili ni jiko lake ambalo anafanyaga lana kila siku. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh kama kaa bro.
Kama kawa, heri ya kuzaliwa.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa ku ni wish birthday yangu na kuona umekuja hapa to show love na mimi.
Yeah.
Bless sana bro.
Lakini mi na swali moja. Unajua kuna wadau fulani wanasema sasa hivi ni saa 6 hii, saa 6 usiku kuelekea saa 7 hivi. So Bonga amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 7 au Bonga amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7?
Bonga amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 7, na 14 mwezi wa 7, na meneja yangu amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 7.
I mean 14, 19.
Ni siku ambazo mbili zikopo zinafuatana, tukaamua kutengeneza kitu, kampuni kama kutufanyia party ambayo ndio tumeamua kufanya siku ya leo tarehe 19, siku ya Jumapili, kwa kuishi ile birthday zetu kwa siku ya leo, mimi na meneja yangu kama tukifanywa na kampuni yetu ya Lycos Empire. Yeah.
So ni belated birthdays ndio.
Yeah, hii ni party of birthday, yeah.
Unadhani ilianzia wapi mpaka leo Bonga kawa producer lakini leo hii tena kawa mwanamuziki?
Bonga kama Bonga amekuwa katika maisha ya music toka anakuwa niko mdogo, ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana muziki. Safari yangu ilipoanza, hata baba yangu aliniambia kwa na wewe utakuja kuwa mwanamuziki bana, pambana na hiyo fani yako, maana kuona shule unaenda lakini wewe mambo mawazo yako kwenye muziki sana, unajichanganya kwenye vikundi na vitu kama hivyo. Kwa pambana sana, unaweza ukafika mbali. Na ndio hapo nilipoanza kutia nia na kuanza kupambania nafasi yangu mpaka leo Bonga amekuwa Bonga. Nimepitia changamoto nyingi sana. Tusema tuwazidishane story ndefu sana, ila cha kushukuru Mungu ni kwamba nipo hai mpaka sasa na hustle na naamini kwamba naona njia, naona mwanga. Sijafika bado, sija support ya watu, ila naona mwanga unaniongoza pazuri hapa.
Naam, safari ya Bonga ilianza hivyo na imekuwa hivyo mpaka hivi sasa alipo. Lakini moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi wanakijua ni kwamba Bonga safari yake ya muziki na jina la Bonga lilizaliwa somewhere huko. Kwa mtu kama Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamepush Bonga kujulikana na WaTZA na Watanzania. Bonga, wewe unamzungumziaje mtu kama Harmonize kwa upande wako?
Harmonize ni brother. Ni brother, amenipa support kwa kiasi fulani ambacho tumefanya naye kazi na mpaka kufika hapa sasa na kukutana kazi na kufanya kazi na Lycos pia ni brother. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ni shukrani pia kwa kufanya naye kazi na kukutanisha na Watanzania wengi na connection nyingi baadhi ya.
Na watu walitegemea leo kwenye birthday party yako labda anaweza akawepo mtu kama Harmonize kwa ajili ya kukusupport na vitu kama vile. Wewe ulionaje hivi? Kwanza ulimwalika, lakini pia kwenye kumwalika labda kuna chochote kilitokea?
Nimwalika sema anaonekana tu busy wa kazi na vitu kama hivyo, ndio maana ameshindwa kutokea. Yeah.
Bonga haja switch kutoka kwenye producer kuja kwenye wanamuziki. Bonga bado yupo ni producer lakini pia anafanya muziki. Unawezaje kujigawa hapa Bonga katikati? Huku ni producer, huku ni mwanamuziki. Yaani unawezaje kugawa majukumu yako na bado still unafanya vizuri?
Nashukuru Mungu kwamba najitahidi kugawa muda wangu sana napokuwa nafanya production, sababu sasa hivi ninachojitahidi sana nifanye kazi kwa booking na wasanii baadhi, na hata kama ni msanii mdogo kinicheki bro, tunapanga siku tunafanya naye kazi, nakuwa najitahidi na kwa singiliani kazi yangu ya muziki na ku production, najitahidi sana kufanya hivyo yani.
Naam, hamu ya wacheza mpira siku zote ni kushinda magoli wakiwa kama striker, lakini wale mabeki wanazuia. Bonga, kwa upande wako, hamu yako kubwa ni nini kuzuia muziki wako uwe katika standard au muziki wako uwe katika grade ambayo wewe unatamani iwepo? Mipango gani unaiweka kufanya muziki wako uwe tu high always, lakini pia mipango gani unaifanya au unaiweka muziki wako utoboe anga au upenye zaidi ya Afrika na duniani kwa ujumla?
Bonga na ndoto kubwa sana toka nilipotoka, ni mtu ambaye nina hamu isiyoisha kila siku, naipambania hii hamu yangu na kuamini kwamba nafika pale. Na mimi na timu yangu zima, meneja Nombo na Lycos, tuna ndoto ya kufika mbali, sio hapa tu. Tunatamani tutoboe kimataifa na sisi tujulikane huko. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vizuri vitakuja kupitia Bonga tu. Cha msingi ni kwamba ni mtu ambaye naanza support muhimu sana, watu wanisupport media kama hivi mnavyonisupport, jambo zuri sana. Naamini kwamba mnanionyesha mwanga, mnanionyesha mapenzi na yananifanya kwamba nizidi kupambana na kuamini kwamba kesho inaweza ikawa nzuri kwangu pia.
Bonga, mikono yako ni hatari, makopo ni mengi yanatoka humu ndani. Ushafanya makopo mengi sana, lakini moja kati ya watu ambao umewashikia na kufanya nao vitu ni pamoja na Marioo. Umegundua nini kwa Marioo kwamba Marioo njoo tukae hapa tufanye kitu, au yeye alikutafuta na kufanya naye jambo kama hili?
Mimi na Marioo tuna story ndefu kidogo, sababu mimi na Marioo before hata Marioo hajawa Marioo, ni watu ambao tumeanza sote, tumekaa ghetto moja.
Wote mpaka kufika nadhani mpaka tobo lake linapatikana, na mimi pia na asilimia zangu kadhaa nimehusika, kwa sababu nakumbuka tulitengeneza ile nyimbo ambayo nilimpa Nandy, inaitwa sijui ngoma gani, ni kidogo kitambo nimesahau, ila ni ngoma Nandy ambayo kule Ben Pol alikuwepo kwenye video, alikuwepo. Ni ngoma ambayo tulifanya naye na akasapotiwa, kutana na watu kama hivyo, akaamua kumpa Nandy ile nyimbo ambayo tulirekodi mimi na yeye Marioo, tukaamua kumpa Nandy ile nyimbo na akaifanya Mazeboy, ikafanya fresh, na ndio ikawa nafasi ya kwanza Marioo kujulikana kama mwandishi na akapata njia kupitia hapo. Kwa hiyo mimi na Marioo ni mtu ambaye tulikuwa tuko naye kitambo sana, tumeshakaa naye studio sana mpaka imefika sasa hivi tumeamua kufanya naye kazi tena. Ni ndugu yangu, tuko naye kila siku, tunawasiliana kuanzia tunaanza kusota huko chini hapo.
Bonga ana hamu ya kufanya kitu na wasanii fulani, lakini amewabakisha wapo kwenye ramani yake wakubwa labda Tanzania, unaweza kutumentionia pia?
Ana wasanii wengi bado sijafanya nao kazi na natamani kufanya nao kazi, nikipata nafasi nitafanya nao kazi, ni wengi.
Producers wa kizazi kipya ni wengi sana, producers ambao ni wanafanya muziki mzuri ni wengi sana. Unahakikisha vipi mwanetu Bonga muziki wako au kazi zako ambazo unazifanya zitadumu, tuzidi kuzikumbuka kama Bonga kama Bonga? Unahakikisha vipi unasimamisha maproducer ambao ni tusiseme upcoming, maproducer wa sasa na muziki wenu ukadumu katika industry till then?
Bro, mimi siku zote ni mtu ambaye kwanza sipo kwa ajili ya kumkalisha mtu, mimi ni mtu nipo kwa sababu kutengeneza muziki mzuri na kuhakikisha nafika pale. Siwezi kuahidi kwamba naweza nikafanya kazi nikampita producer fulani au siwezi kufanya kazi sema nitafanya ngoma kali nitamshinda msanii fulani, ila kwa kile ambacho Mungu atakuwa amenijalia kufanya na kuamini kwamba Watanzania watakipenda, nitajitahidi kufanya hivyo ili mradi niendelee kuwa kama Bonga kila siku na niendelee kufanya vizuri.
Tuizungumzie ngoma yako Coco ambayo ni kali sana, kichupa ni kikali sana na vitu kama hivyo. Kwanza production ilianza kwako?
Akoko beat amepiga brother yangu hapa anaitwa Masai na ni producer ambaye tuko naye katika studio yetu ya Lycos. Amenicreatea beat na mimi nikaimba tukawa msanii.
Naam, tuizungumzie kidogo hii ngoma, purukushani za hapa na pale, storia kidogo, maybe inawezekana kwenye kurekodi kusia tujui, inawezekana kuna matukio yalitokea mawili matatu huko na vitu kama hizo.
Tukio lilotokea ni kwamba Coco beat kati inapigwa ni beat moja mbaya tu. Yaani wewe ukisikiliza huwezi kupata vibe ya kuimba, lakini kila inapokuwa inaendelea kupigwa sometimes tuna vibe zetu tu studio, umeingia umetoka nje, umeingia hapa, umetoka hapa, umerudi studio, nikisikia beat producer anapiga vitu vizuri, kitu kimoja kanivutia mule, nikaamua kukaa naye pale chini tukaanza ku arrange beat na akaona, nikampa moyo kuanza kufanya vile, akaua beat ikawa kali na mimi nikaua nyimbo, tukaanza kutafuta idea vitu kama hivyo. Akasema nyimbo yangu niite Coco. Coco ni nazi, nazi na ni kiungio cha misosi misosi yoyote na kinatia ladha. Kwa niko nani bora nimwimbie mwanamke wangu awe kama Coco, yani kama nazi, yani kama kitu ambacho kinaongeza ladha kwenye mambo yetu ya mapenzi hapa.
Naam, before kuzungumza na mashabiki wako, muziki wako na tukamaliza kabisa, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako mwanangu Bonga. Management imekaa sasa ikasema, Bonga chagua kitu kimoja tu tuende nacho, either ku produce muziki au kuimba muziki. Bonga, selection yako ya kwanza itakuwa?
Kwa sababu Bonga kama Bonga watu wananihitaji bado kwenye production, watu bado wanahitaji mikono yangu kupiga beat wananihitaji, na pia Bonga kama Bonga management labda itakuwa inanihitaji, na mimi pia mwenyewe nahitaji labda kuwa kama msanii kuimba pia, kwa sababu pia nilikuwa na ndoto hizo toka nakuwa. Sitokaa nachagua chochote, ila na mimi nitakachofanya, nitakachoona mashabiki wana support sana ndio kitakuwa tadili nacho.
Naam, naomba ushare na mashabiki zako siku ya leo ni siku nzuri kwako, ni siku kubwa kwako, lolote kwa mashabiki zako na vitu kama hizo.
Nashukuru Mungu kwanza leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nimeshow love na ndugu zangu wengi, wasanii kibao wamekuja kunisupport, mabrother zangu ambao wametangulia katika game na ndo wamenifungulia mipaka na kusema mdogo wetu tunakusupport, tumeamua kuja kwenye birthday yako, tukio dogo tu tumelisamini kama kubwa, tumeshow love na wewe na media pia zote zimeshow love na mimi na watu wengine wote. Hichi kitafriji chetu kidogo ambacho tumekiandaa sisi kama Lycos Empire na timu yangu na Bonga kama Bonga wameamua kunisupport, na mimi watu wengi wamekuja kwa sababu ya wana love na wanatamani Bonga nifike pale. Kwa hiyo nimekuwa na furaha sana kuona watu wanasupport kiasi hichi, na ninachofanya ni kwamba ahidi kwamba watu wote wanasupport sitoangusha, nitajitahidi kufanya ngoma kali na kuhakikisha zinafikia na ni support yao kila siku. Na pia vile vile kwa wale mashabiki zangu wanafuatilia kazi zangu, hivi karibuni nimetoa nyimbo yangu ya Coco, iko video iko YouTube kwenye account yangu ya Producer Bonga, na nyimbo zangu zote zinapatikana kwa digital platform kwa jina la Producer Bonga hivyo hivyo. Na kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Instagram kwa official bonga underscore, Twitter Producer Bonga, TikTok Producer Bonga na sehemu nyingine Producer Bonga. Kwa yote anahitaji kufanya kazi na mimi kama producer, atanicheki kwenye Instagram yangu au mtandao wote wa kijamii atakaonipata.
Na wale wote ambao tunataka tu share idea na tunafanya wengine tunafanya collab na vitu kama hivyo, tunachekiana tu, tunapatikana. Yeah.
Shukran.
Bless you, bro.
Good time. Yes, alikuwa ni Bonga producer lakini pia mwanamuziki. Bro ni innocent sana, anazungumza kiustaarabu sana. Mimi namwachia hivyo, lakini na bless, Mwenyezi Mungu amsaidie sana na sana na sana. This is Global TV. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Jimmy Captain. Bye bye, wakati mwingine tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.